Sasa kilichotokea hapo ni kwamba kuna mtu alifariki. Huyo mtu alivyofariki, ndugu zake wakadai kwamba hajafa. Baadhi ya ndugu, tena mdogo mtu mmoja ndo alianzisha, mi kakangu hajafa. Kakako hajafa eh, hajafa. Anang'ang'ania hajafa wakati mtu amekufa, na wakati huo anabisha hivyo, mtu yuko hospitali tayari ameshahifadhiwa mochwari. Alivyokuwa anabisha hivyo, akatafutwa mganga. Mganga akaambiwa, bwana, sisi hapa tuna wasiwasi kuna mtu hajafa, lakini kafa, ila tuna wasiwasi hajafa. Mganga akasema, mimi nina uwezo wa kumrudisha huyo mtu. Una uwezo eh? Basi mganga akaambiwa njoo umrudishe. Mganga akaja. Mganga kufika hapo, kama unavyojua tena, ikishasemwa kama jambo mtu kafa, mganga akaja anataka kumrudisha, unajua tena wananzengo kina mama Ashibaye, hatupiki siku hiyo, hatupakui, mambo yote kwenye msiba hapo hapo. Basi baada ya kusema hivyo kwamba nani mganga kusema kwamba anaweza kumrudisha mtu, watu tukajaa pamoja na mimi nikajaa na kaka zangu, nimekaa hapo nasubiri mtu afufuliwe. Tumekaa. Mganga kaja pale, kwanza kuna sehemu alienda mganga akafanya fanya dawa zake akamaliza, akasema nataka ugali, njaa inaniuma, nile nishibe ndio nifanye dawa. Watu wakamwambia sawa, wananzengo tena akamwambia tutakupikia ugali, unataka kilo ngapi? Mganga akapikiwa ugali huo, mganga kala mpaka jasho linamtoka, kashiba ndi. Wananchi tuko nje tunamwambia haya bwana mganga, ushakula ushashiba, tunakusubiri umtoe mtu. Mganga ndani atoki, akiitwa mganga vipi, mganga kimya. Oh, watu wananchi hatukubali, atoke mganga. Sikasema nataka kumtoa mtu, sisi tuko hapa tumekaa tunasubiria mpaka sasa, kwani hajatoka? Mganga atoke, atoke, wananchi tena atoke, atoke, mganga atoke, afufue mtu. Mganga atoki ndani, wakati kashakula ugali kashiba. Sasa mganga akafatwa, akaambiwa mganga, wananchi wako hapa wanakusubiri wewe, umesema unafanya dawa ili huyo mtu arudi. Watu wamejaa hapa kibao wanakusubiri wewe ufanye hiyo dawa ili watu warudi, mbona ufanyi dawa? Nafikiri mganga ndani machale akamcheza, kwa sababu uwezo huo hana. Ilikuwa sio kweli kwamba yeye anaweza kurudisha mtu ambaye amekufa, kwa sababu haijawahi kutokea duniani. Akaambiwa mganga, toka, inabidi utoke kwa sababu wananchi wamejaa, wote wanakusubiri wewe ufufue mtu. Mganga akaskuti, mganga akatoka kama na vimaji kama unavyoona hapo picha, akajifanya kama vile anafanya fanya dawa nini, watu wamekaa pembeni wanamwangalia. Mara ya kwanza akarudi tena, watu wanamuuliza vipi mganga, sisi tunasubiri umtoe mtu. Mganga akajifanya kama anazugazuga pale, kumbe mganga anatafuta timing ya kukimbia. Sasa mganga akaona kwamba hali ngumu, ngoma tete, na wakati huo huo alikuwa ashatia ubaya watu wengine. Yaani pale alivyokuja hivi akadai kwamba huyu mtu kuna watu fulani pale pale kwenye huo ukoo ndo wamemficha, yani wamemchukua kimazingara, yani kimsukule, yani sio kama kafa vile ambavyo inahitajika kufa. Kwa hiyo tayari kwa kuna uhasama pale kwenye ile familia wa pande mbili, baina ya mdogo wake mtu sijui na mjomba sijui nani nani pale. Kwa hiyo wale wakamwambia, wewe huyo mtu uliosema utamrudisha umrudishe, kwa sababu sisi tayari tushanuka ubaya hapa. Kwa hiyo mganga alivyoona watu wamemchenchia na watu wengine majirani wakasema ole wake asimtoe. Yes, kasema atamtoa, akatukusanyisha hapa, watu tumeacha shughuli zetu, tumekaa tunasubiri mtu afufuliwe, afu afufuliwe. Leo atatueleza. Mganga alivyoona vile machale akamcheza. Ndio kama unavyoona mganga akataka kupigwa. Bahati nzuri mganga machale akamcheza, ndio huyo akaondoka taratibu anajikataa kama unavyomuona.
Sasa kesho kivipi tena jamani? Kesho kivipi? Kesho kivipi na wakati wa mtoto sasa hivi mganga amemleta wa nini?
Yaani hapa ni kwamba washakula rushwa.
Wamekuja wamemlisha maugali ameenda kunywa huko chooni, anasema mtoe. Mpaka msukule muone ndo mpeleke picha kamili. Kwa hiyo mkipeleka maandiko asi maandiko mnapeleka nini?
Huyu kashapewa stori zote, kaambiwa. Sasa wewe unachong'ang'ania nini?
Atolewe. Sasa analala humo ndani, mtu kafa yuko moto, alisikia huko humu ndani analala anafanya nini humu ndani? Analala naye au?
Kwa hiyo hajafa.
Hajafa. Yuko mbuyuni.
Ora, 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 ora.
Mwanzo mwisho tulieni. Sisi tunataka mtu atoke.
Ah, ndio anafanya kazi.
Anafanya anaandaa mazingira.
Tunatulia.
Basi
Mganga. Kwa hiyo leo muondoke mpaka mumuone.
Mpaka tumuone kwa sababu kila mmoja anataka kuishi.
Hapa tumesimama mstari, tumejipanga, mganga anafanya dawa za kumtoa marehemu. Kwa mstari tumejipanga hivi vizuri kwa utulivu, tunasubiria mganga anafanya dawa zake. Haya, mganga mwambie atoke basi. Mganga anakuja kule, tunamngoja mganga. Huyu hapa. Huyu hapa mganga. Huyu. Huyo mganga. Mganga amevaa t-shirt ya orange. Huyo, huyo. Jamani, nani anacheka? We, unacheka?
Unacheka nini?
Ovyo. Mganga sasa anavaa viatu. Mganga anavaa viatu sana, enda wapi? Ah.
Mama nani unaenda wapi sasa?
Mama Mary. Mama naye tulia bwana naye kidogo.
Kaa chini.
Jamani, mganga anavaa viatu.
Asishauriwe huyo. Hapa apewi mtu
Kaa chini basi.
Jaze maneno bwana. Fanye kazi yake iliyomleta hapa Bongo.
Mganga kapangwa nini jamani?
Uweza ukajua pengine hajalala.
Mganga kashiba ugali pale. Mganga huyo.
Mwanangu usishauriwe mzee baba. Ya mzee baba.
Yule mtoto wa nani? Mtoto.
Ah, msiende jamani. Ah, msiende.
Mnaomba subirini. Mganga kaenda. Wallahi mganga kaondoka. Ehe, polisi wamekuja. Mganga yule, mganga anaishia. Mganga anaishia. Mganga anaondoka, mganga anakimbia. Wallahi mganga anakimbia. Mganga anakimbia. Mganga anakimbia. Mganga. Mganga. Yuko wapi? Huyo, huyo. Mganga yule, mganga yule, mganga. Mganga. Mganga anasepa. Mganga anasepa, mganga. Wallahi hizi ni heka heka. Mganga anakimbia. Asante sana kwa kufuatilia YouTube channel yangu ya Geah Habibu. Tuendelee kuwa pamoja. Kuna mengi mazuri sana ambayo nimekuandalia yanakuja, ya kukufurahisha, ya kukusikitisha, ya kukufundisha, ili mradi tu inakuwa heka heka juu ya heka heka.